TV.
Imeonekana bado matukio hayo yanaendelea, na tumeona video fupi ikizunguka mitandaoni inayoonyesha watoto wawili wa kike wakiwa wanashiriki kwenye shughuli ya maonesho katika harusi wakicheza wimbo usio na maudhui mazuri na staili isiyo na maadili kwa watoto wa umri wao, kinyume na kifungu cha 158 kifungu kidogo cha kwanza kifungu kidogo B cha sheria ya mtoto, na nanukuu hicho kifungu: hakuna mtu atamtumia mtoto katika maonyesho ya harusi, maonyesho ya fashion au maonyesho mengine yoyote yanayofanana na hayo wakati wa usiku. Matukio hayo kwa kiwango kikubwa huongozwa na washereheshaji kwa jina maarufu ma MC, baadhi yenu tuko hapa, lakini pia wakishirikiana na waongoza mziki maarufu kwa jina la ma DJ. Leo mko hapa mkiwawakilisha wenzenu. Pamoja na hatua hizi za awali, namwelekeza Katibu Mkuu wangu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kuunda kamati mtambuka na kuipa jukumu la kuja na mpango wa haraka, mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu uliojumuisha sekta zote kuhusu kwenda kudhibiti hali hii inayoshamiri kwa kasi ya uvunjifu wa sheria ya mtoto na sheria nyingine za nchi zinazohusika na kutunza maadili. Hivyo naelekeza yafuatayo: maafisa ustawi wa jamii na maafisa maendeleo ya jamii katika ngazi za mikoa na halmashauri kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo na vyombo vya habari, polisi jamii na madawati ya jinsia ya wanawake na watoto yaliyoko jeshi la polisi kutekeleza mpango wa elimu kwa jamii kuhusu sheria ya mtoto. Wasanii wa sanaa za aina zote kuandaa maudhui ya kazi zenu yenye kulinda maadili na kuzingatia sheria zinazomlinda mtoto. Walioonekana kwenye video niliyoisema hapo awali na watumia salamu huko waliko, tarehe 13 kesho Septemba 2023 saa 4 asubuhi wafike ofisi ndogo za wizara jijini Dar es Salaam. Pamoja na mambo mengine, kwa mujibu wa sheria ya mtoto, mazungumzo yatahusu pia mpango wa kuwapatia huduma za unasihi watoto walioshiriki kwenye onyesho hilo chini ya mtaalamu wa ustawi wa jamii. Maana wale watoto lazima tuka undo kilichoingizwa mle ndani.
Wanawake TV.